Kama haitaenda kusimama kule kwenye vituo, sisi tutangoja wewe ulete malalamishi na ulete ushahidi wako na tutaangalia.
Kwa hiyo haina Naam.
Kwa safari hii ORPP walikuwa na watu on the ground
ORPP.
Walikuwa wanafuatilia.
wakifuata kukua.
Naam. Sasa hebu tuzungumzie, turudi kwako Okango kabla ya kuja kwake Salim, na dakika 5 zimebaki, nitaka tuzungumze haraka haraka tutumalize.
Naam. Naam.
Mumefanya kura ya maoni nyinyi wenyewe kama chama, mumeamua huyu mgombea ndo ana umaarufu zaidi.
Naam. Naam.
Mwenzake akaona mimi wacha nende nikasimame kujitegemea independent.
Naam.
Halafu washinde uchaguzi, amshinde mtu wenu. Mnalichukuliaje swala hili?
Wajua mambo kama hayo tumeyaona.
Sana eh?
Yapo. Lakini wajua Harith, ukweli usemwe. Ikiwa wewe ulikuwa na umaarufu mkubwa kushinda yule mwingine ambaye alipata tikiti ya chama, basi utashinda. Lakini ikiwa wewe haukuwa na umaarufu, huyu mwenzangu ambaye alipata tikiti ya chama aende apigane na wale wengine, pengine atashinda, pengine atashinda. Na inakuwa jambo gumu sana ikiwa huyu ambaye alinyang'anywa kwa mfano aende akashinde.
Imeshatokea mara nyingi.
Na wajua wakati ambapo anaenda anasimama kama mgombea huru, lazima sheria inasema lazima atoke kwenye chama, na pengine mara nyingi yeye hutoka na wale watu wake, wafuasi wake. Kwa hivyo chama inapoteza. Na ndio maana tunasema kabla tufikie katika kiwango hiko, lazima watu wazungumze, tushirikiane, tukubaliane kwamba tunatumikia chama, na ikiwa chama kitashinda basi sisi sote ni washindi.
Naam. Salim.
Naam.